Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku ameweza kuandika maneno mazito machache kwenda kwa Hamisa Mobetto. Unajua katika hili sakata bwana la Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na Dylan, Hamisa mara nyingi amekuwa hazungumzi. Hata sio mara nyingi kwamba kuna mara chache labda anakuwa anazungumza, hapana, hata hiyo mara chache pia haipo. Kwa maana yake Hamisa hajazungumza chochote, hajazungumza lolote kuhusiana na hili sakata lake pamoja na Diamond Platnumz ambalo linavuma kila siku, zinazungumziwa kila leo linazungumziwa, lakini Hamisa yeye kakaa kimya kabisa, azifu kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Sasa wamekuwa watu wakizungumza, watu mbalimbali, kuna wengine ambao wanampa moyo, lakini kuna wengine ambao wanamponda Mwijaku kama dadake, yani kama kaka wa Hamisa Mobetto, ambao Hamisa ni dada yake Mwijaku, ameweza pia kuandika hapa neno au maneno fulani ambapo yanaenda kwa Hamisa Mobetto. Unaona bwana, na anamwambia, anampa moyo kwamba bwana, usijali, haya yote ambayo kwa sasa hivi unayapitia yanakujenga. Kuwa na moyo mstahimilivu, kuwa na moyo shupavu kama mwanamke ambaye utakuja usimulie hata vijukuu zako, utakuja usimulie hata katika nyadhifa mbalimbali ambazo utakuwa umepewa na serikali hapo baadaye, kwamba bwana, mwanamke unatakiwa kuwa vipi katika jamii pale ambapo unakumbwa na vitu mbalimbali, unakumbwa na vitu vile vya kukushusha wewe kama mtu maarufu, unatakiwa kuwa vipi. Mwijaku amekuja na kuposti picha akiwa na Hamisa Mobetto katika muonekano fulani na kuandika kwamba utakuja kushika nyadhifa kubwa sana hapa Tanzania, Hamisa Mobetto. Utakuja kushika nyadhifa kubwa sana hapa Tanzania, Hamisa Mobetto. So Mwijaku sijui ameona nini kwa Hamisa, lakini anaona kabisa kwamba huyu mwanamke bwana atakuja kushika nyadhifa kubwa sana. Atakuja kushika nafasi kubwa sana hapa Tanzania. Atakuja kushika nafasi kubwa sana hapa Tanzania. Unaona bwana, katika kuiongoza jamii, katika kuiongoza jamii. So Mwijaku amemtabiria yaliyo mema. So wacha tuone hapo mbeleni itakuwa vipi. Nataka niwapitishe hapa kwenye comment mbili tatu za watu, tuone wanasema nini. Baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa watu wengi sana wameweza kutia neno kuhusiana na issue yake pamoja na mtoto wake Dylan pamoja na Diamond Platnumz, mambo ya DNA. Kwa sababu kwamba shida sio Hamisa, kwamba shida sio Hamisa, kwamba shida sio misa la Diamond Platnumz, tatizo watu wa mitandaoni ndio wanao mnyanyasa mtoto. Okay, lakini akaonyesha kwamba shida sio Hamisa wala Diamond Platnumz. Sasa ameandika tatizo sio misa la Diamond Platnumz. Watu wanawahi bwana, mambo ni mengi, kwa wanaandika chap chap. Anasema shida sio Hamisa wala Diamond Platnumz, shida watu wa mitandaoni ndio wanaomnyanyasa mtoto. Kila saa maneno makali, si mtoto wala mama yake. Hivi siku ikifika hatua ya mwisho wakafungua mioyo yao, huyu mtoto akapimwa tena DNA ikaonekana ni wa Mondi. Je, mnaomtukana Hamisa kila siku kila kukicha na kumpatia maneno makali, mtaweka wapi sura zenu? Anasema kwamba yeye ndo wa kwanza kukataliwa mtoto au yeye ndo wa kwanza kuzalishwa. Mfikirie kabla jamani ya kumnyanyasa huyu mtoto. Kitu cha kwanza mkijue, Hamisa Mobetto pamoja na Mama D hawapatani. Mkijua chuki zao zimeanza kwa familia ya Diamond Platnumz na mtoto kwamba kwa mtoto na hajaanza leo. So Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kutoelewana kwao, pia chuki kubwa ipo kwa familia ya Diamond Platnumz. Sisi kama mashabiki hatuna mamlaka ya kumtupia maneno makali Hamisa Mobetto. Mwenzenu mimi sijui uchungu wa leba wala sijawahi kuzaa na sijui hata hivyo kwamba na sijui hata hivyo siwezi kumtukana mtoto, kumtukana mzazi.
wowote na wala kumtupia maneno makali. Anasema Mungu awape ufahamu kidogo ili muache kumwandama sana huyu mtoto. Ombeeni familia zenu ili mje kulea watoto wenu pamoja na wazazi wenza. Kuna wengine humu mna kazi ya kutukana, ila kwenye familia zenu kuna waliokataliwa kibao. Naona bwana do jumbe mrefu hivi kwa sababu kwamba wenzako wanalipwa, hujui kila kwamba wenzako wanalipwa, hujui kila wakina Tiffah wakiwa na baba yao ndo wanakumbuka mtoto wa Hamisa Mobetto ushtuki. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? So huyu hapa by the way, huyu hapa anasema kwamba wenzako wanalipwa, manake timu Hamisa labda kuna watu ambao wanalipwa pale ambapo wanaona Diamond Platnumz akiwa tu na wakina Tiffah, basi wanakuwa wanazusha mambo ya Dylan. Kwa sababu kwamba timu Hamisa ndo wanaongoza kumsema huyo mtoto, kwa sababu kila mara watoto wa Diamond Platnumz kina Tiffah na Tomkaka wakija kwa baba yao, basi hapo ndipo huyu Dylan huanza kupostiwa na kujifanya wanamuonea huruma mtoto, eti kumfariji kuwa ametengwa na Diamond Platnumz. Wao wangekaa kimya tu, kujifanya wanamuonea huruma haisaidii, ndio wanakuwa wanamtia mtoto midomoni kutwa. Naona bwana, so ya wengi wanalaumu timu Hamisa kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba aliye kwamba yule mtu kama mop pamoja na wigi lake ndo kayafufua haya yote, maana yake Mange Kimambi. Kama bwana Mange Kimambi ndo watu by the way wengi sana wanamtupia lawama kwamba bwana Mange Kimambi ndo aliyeanzisha haya yote. Laiti kama Mange Kimambi asingealeta mitandaoni, asingeafukua, basi hakuna kitu ambacho sasa hivi kilikuwa kinaongelewa kuhusu Hamisa.